Nilikuwa napita mashambani, unaona nimevaa naita nini? Hata hamjijui. Ikasema kwamba ngoja nisimame kidogo nitizame kinachoendelea katika nchi yangu. Makofi kidogo au niache? Sasa ninapozungumza kitu chenye pointi, kwanza nataka upige makofi. Kwa maana yake tunasema kwa dada. Nimeona wazee wanafanya kitu cha maana sana. Hii inajenga upendo, shikamano na ujirani mwema kati ya Waamuzi Sekondari. Sijui unanielewa? Wewe piga makofi pale. Lakini na vijiji vya jirani tunawapenda sana wazee wetu. Mimi katika umri huu siwezi kukimbiza kuku, lakini nimeona kuna wamama wanajituma kweli kweli, na yale majogoo yamekomaa, sijui ana miaka 30. Kwa hiyo nipende kusema kwamba nimefurahi kweli kweli na nimependa upendo wa namna hii. Sasa basi, wito wangu kwa Waamuzi Sekondari, wasije wakasita kufanya hili jambo linalofanya, kwa sababu sio jamii tu inayopendezwa nayo, bali hata wanafunzi, walimu, hata Mungu linampendeza machoni pake. Kwa hiyo upendo huu uendelee. Tafadhali naomba tupige makofi kwa Waamuzi Sekondari. Basi kwa kusema hayo, naomba niwashukuru sana. Nilikuwa nawahi kidogo Musoma hapo nikapate ugali angalau na kichuri, sijui kama mnakifahamu, lakini naomba kusihi upendo uendelee na mshikamano, kwa pamoja tunaweza. Kazi iendelee. Asanteni sana, asanteni sana.